Taarifa za hivi punde kutoka nchini Marekani tunaambiwa kwamba Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu yuko mjini Washington kukutana na kiongozi wa Marekani. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu yuko mjini Washington DC ambako anatarajiwa kushiriki mikutano pamoja na viongozi wa Marekani na kuyahutubia mabaraza yote mawili ya bunge la Kongresi. Netanyahu alitarajiwa kukutana na Bwana Biden siku ya Jumanne. Hata hivyo, mkutano huo uliahirishwa hadi siku ya Alhamisi kesho kwa sababu rais anaendelea kupata nafuu baada ya maambukizo ya Uviko 19. Ikulu ya White House imesema makamu wa rais Kamala Harris anayeongoza katika mbio za kupata uteuzi wa chama cha Demokrati kwa uchaguzi wa urais mwezi Novemba mwaka huu atakuwa na mkutano tofauti na kiongozi huyo wa Israeli. Aidha, anatarajiwa kukutana na mgombea wa urais Republican Donald Trump siku ya Ijumaa. Netanyahu pia atayahutubia mabaraza yote mawili ya bunge la Congress siku ya leo Jumatano kufuatia mwaliko kutoka kwa viongozi katika mabaraza hayo. Spika wa baraza la wawakilishi Republican Michael Johnson angependa sana kuonesha uungaji mkono wake kwa Israeli licha ya uungaji mkono huo unaoendelea kuoneshwa na Marekani kwa operesheni za Israeli huko Gaza. Wanasema kwamba mahusiano kati ya Netanyahu pamoja na Bwana Biden yameharibika. Idadi ya vifo huko Gaza inaendelea kupanda na kufikia zaidi ya watu 39,000, wengi wao wakiwa ni raia, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na kundi la Hamas. Hapo hapo nchini Marekani tunaambiwa Kamala Harris anaongoza dhidi ya Trump katika uchaguzi wa maoni wa Marekani. Kamala Harris wa Marekani anakwambia amefungua mwanya wa asilimia karibia 2 dhidi ya Republican Donald Trump katika utafiti wa maoni ya kitaifa ya uchaguzi wa urais uliotolewa siku ya jana. Wanasema kwamba ni utafiti wa kwanza kufanywa tangu Rais Bwana Joe Biden alipojiondoa katika kampeni ya kugombea kwa muhula wa pili. Harris ana asilimia 44 dhidi ya Trump aliye na asilimia 42 kwa mujibu wa uchunguzi wa maoni uliofanywa kwa pamoja na Reuters. Wanasema kwamba ulifanywa katika siku mbili tu baada ya Bwana Biden kutangaza Jumapili kuwa anajiondoa kinyang'anyironi na kumpendekeza makamu wake wa rais. Katika uchunguzi wa maoni ya wiki iliyopita, Harris mwenye umri wa miaka 59 na Trump ambaye ana umri wa miaka 78 walikuwa wote wana asilimia 44. Harris anayepigiwa upatu na wengi kupata uteuzi wa chama cha Demokrati na ambaye anaendelea kuungwa mkono na vigogo na kupata michango mingi, yuko nyuma ya mgombea wa Republican Trump kwa mwanya mdogo katika utafiti mwingine tofauti na ambao pia ulitolewa siku ya Jumanne. Katika utafiti huo uliofanywa kwa pamoja na PBS pamoja na NPR Mask siku ya Jumatatu, Trump ana asilimia 46 dhidi ya Harris aliyekuwa na asilimia 45 ya wapiga kura waliosajiliwa. Hapo hapo mpenzi mtazamaji, tukiwa tumebaki nchini Marekani, hapo tunaambiwa katika sakata ambayo lilitokea Jumamosi ile kule iliyopita kuhusiana na Bwana Trump. Sasa mkurugenzi katika idara ya ulinzi wa viongozi wa Marekani amejiuzuru. Mkurugenzi wa idara ya ulinzi wa viongozi ya Marekani Kimberly amejiuzuru siku moja tu baada ya kukiri kuwa shirikisho hilo lilishindwa katika dhamira yake ya kuzuia jaribio la mauaji dhidi ya Donald Trump. Mkurugenzi huyo alikuwa chini ya miito ya pande zote za kisiasa ya kumtaka jiuzuru baada ya mtu mmoja mwenye umri wa miaka 20 aliyekuwa na bunduki kumjeruhi rais huyo wa zamani Mrepublikani na ambaye ni mgombea wa sasa wa uchaguzi wa urais. Kisa hicho kimetokea katika mkutano wa kampeni Julai 13. Spika wa baraza la wawakilishi Mrepublican Michael Johnson alisema kwamba uamuzi huo ulipaswa kufanyika wiki moja tu iliyopita, akiongeza kuwa ana furaha sana kuona mkurugenzi huyo ameitikia wito wa Republican pamoja na Wademokrati. Rais Bwana Joe Biden alimshukuru mkurugenzi huyo kwa huduma yake ya karibu miongo mitatu katika idara ya ulinzi wa viongozi, akisema kwamba alijitolea na kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya kulinda taifa wakati wote na taaluma yake. Waziri wa usalama wa ndani pia amesema naibu mkurugenzi katika idara ya ulinzi wa viongozi Ronald Vobe Ambaye amekuwa katika shirika hilo kwa miaka 24 atahudumu kama kaimu mkurugenzi hadi mrithi atakapotangazwa hapo baadaye. Mpenzi mtazamaji, kule nchini Ukraini tunaambiwa kwamba Kuleba yupo ziarani Beijing kutafuta amani nchini Ukraini. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraini Kuleba ambaye yuko ziarani mjini Beijing amesema ni muhimu kwa Ukraini pamoja na China ambayo ni mshirika wa karibu kabisa wa Urusi kuzungumza moja kwa moja kuhusu kumaliza vita nchini Ukraini. China inajipambanua kama ni mshirika asiyeegemea upande wowote katika vita hivyo na kusema haitoi usaidizi hatari kwa pande zote mbili, tofauti na Marekani na mataifa mengine ya Magharibi. Hata hivyo, kuongezeka kwa ushirikiano wake usio na mkomo na Urusi kumesababisha wanachama wa NATO kuita China kuwa ni mwezeshaji madhubuti katika vita vya Moscow ambavyo serikali ya Beijing haijawahi kuvilani. Wanasema Kuleba amesema atafanya mazungumzo ya kina na muhimu na waziri mwenzake wa China juu ya kufikia kile alichokiita ni amani za haki. Ziara ya Kuleba nchini China itakayokamilika siku ya Ijumaa ni ya kwanza kufanywa na afisa yoyote wa ngazi za juu wa Ukraini tangu Urusi ilipovamia Ukraini Februari mwaka wa 2022. Beijing imesema mazungumzo yatalenga mahusiano ya pande mbili pamoja na masuala mengine yenye maslahi ya pamoja. Mpenzi mtazamaji, twende kuangalia taarifa nyingine pale Korea Kaskazini ambapo tunaambiwa kwamba Korea Kaskazini imerusha puto la taka katika makazi ya rais wa Korea Kusini. Kwa mara nyingine tena, Korea Kaskazini imerusha puto za takataka kuelekea katika mpaka wa Korea Kusini siku ya Jumatano leo hii asubuhi. Moja kati ya puto hizo limeanguka katika wilaya ya Yongsan mjini Seoul, kwa ndani kabisa ya makazi rasmi za ofisi ya rais wa Korea Kusini. Huduma ya usalama wa rais ya PSS imesema kwamba ililazimika kuziita timu za dharura baada ya puto hilo kugunduliwa. Anasema maafisa wa kukabiliana na silaha za kemikali, kibiolojia na mionzi ya sumu walikusanyika katika pande zote na wameliambia shirika la habari la AFP kwamba uchunguzi umethibitisha kuwa hakukuwa na athari au uchafuzi wa makazi hayo. Jengo la rais linalindwa na jeshi na liko katika eneo lisilotumiwa na usafiri wa ndege. Wakuu wa majeshi wa Korea Kusini awali walithibitisha kuwa Korea Kaskazini imetuma puto za taka na mamlaka mjini Seoul ilitoa onyo kwa wakazi katika eneo hilo siku ya leo asubuhi.